Bana mtazamaji wa 7 Media, tuko Kigoma na moja kati ya vitu ambavyo nimefurahi sana lakini pia nimeona ni share na wewe ni baada ya kukutana na kiongozi hapa ambaye yeye ni ndio meneja wa kwanza ambaye alisimamia mziki wa Baba Levo kuanzia kipindi hicho alivyokuwa akiitwa OBD, akawa naye akafanya naye kazi na vitu vingine kama hivyo. Unajua kuna vitu vingi ambavyo tunatamani kuvijua kutoka kwake, lakini pia story ambazo ziko behind ambazo huenda watu wengi hawazijui. Kwa sababu tuko naye mkurugenzi, tutaongea naye hapa, atatuambia vitu vingi sana kuhusiana hizo issue pia. Habari kiongozi?
Safi tu, mambo vipi baba?
Poa, sasa tuko poa.
Ya, niko full kabisa.
Bana, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mansuri Abbas aka Mansuri Kodo.
Mansuri Kodo ni jina ambalo Baba Levo amesikika akilitaja mara kadhaa kwenye baadhi ya interview zake.
Ya.
Labda kuna watu ambao hawakufahamu, watu hawakujui vizuri. Baba Levo ni mtu ambaye umemsimamia kimuziki. Ilianzia vipi, mkawaje na mlifanyaje kazi?
Unajua mimi ni mkazi wa Kigoma, lakini kuna kipindi fulani nilihama nikawa nimehamia Mwanza. Sasa wakati mimi nimeondoka hapa nilimwacha akiwa mdogo. Nilikuja siku moja kwa kuna harusi moja mtaani hapa. Kuna sister moja kwa anaolewa. Sasa na mimi nimejisogeza baada ya kusikia kuna kijana anaimba katika disco Vumbi. Baada ya kuingia pale kuja kumwangalia akasema, ah, kumbe yule Clayton. Unaona? Nilisikitika sana yaani niliumia nikasema da, kumbe na Kigoma mtaani kwangu kuna vipaji. Ikabidi kesho yake asubuhi nimtafute, nikamwita, nikawa namuhoji na baadaye akaniimbia imbia baadhi ya nyimbo, nikamwambia dogo, mimi nitakusaidia. Unaona? Yani ndio chanzo cha yani mimi ndio wa kwanza kugundua kipaji chake. Yani ilikuwa hivyo.
Okay, so baada ya hapo ikawaje? Na maana mlianza kufanya kazi katika kurekodi au kufanyaje au yani ulimpeleka studio au ilikuwaje?
Kwanza mimi nilikuwa nafanya biashara wakati huo. Kwa hiyo nikamtafuta jamaa yangu mmoja anaitwa Moshi Sela, naye pia ni mfanya biashara. Tukajaribu kushare maneno, nikamwambia bwana dogo nataka tumsaidie, akasema fresh bwana. Ikabidi tushare mimi na yeye tukatoa pesa fulani, ikabidi nimchukue kumtoa Kigoma mpaka Dar es Salaam. Unajua mimi ndio mtu wa kwanza kumfikisha Dar es Salaam. Anatoka Kigoma mpaka Dar es Salaam, tuko kwenye treni anachungulia mchana kutwa usiku kucha, yani kichwa kitoki nje.
Ah, mlienda na treni?
Tuenda na treni ya. Au sio? Kwa tumefika town nini vitu kama hivyo. Basi tukaanza mishemishe za mziki, tukaanza kutafuta sehemu ya kurekodia. Mara kwanza tukaenda Bongo Records, Bongo Record waka kama design wana watu wengi kama wanatukataa hivi. Jamaa mmoja ndo akaja akatushauri akatuambia bwana nendeni Sound Crafters. Kwa tukaenda Sound Crafters pale tukafanya nyimbo moja inaitwa Clara. Na ndio nyimbo ya kwanza kabisa kufanya wakati anaitwa OBD, inaitwa Clara. Unaona? Yaani kiukweli ni mtu ambaye alionekana na kipaji toka zamani. Alafu isitoshe unajua yani familia yao ni watu ambao ni watawala, yani watu wana vipaji vya utawala, unajua yani uongozi ule, unacheki, yani vitu kama hivyo. Yani pamoja wengine hawakuwahi kupata nafasi, lakini kimtaani mtaani ni watu ambao walikuwa ni viongozi. Yani mtu ambaye katika ndani ya familia ukimfuata labda ndugu yake yote amepata matatizo, shauri anakushauri vizuri na mambo yanaenda.
Okay.
Kwa ni vitu ambavyo viko ndani ya familia hiyo.
Ni familia ambayo ni watu magenius.
Yani iko hivyo yani.
Sawa, labda kwenye kazi zako ambazo mlikuwa mkizifanya wewe na Baba Levo katika uongozi wako kwake, kumsimamia kimuziki na vitu vingine kama hivyo, mlifanikiwa kufanya kazi ngapi? Hiyo Kral umesema ni ya kwanza, labda mlifanya kazi zingine pia?
Tulifanya kazi kama tatu hivi. Tulifanya Clara, hizi zingine da sitakumbukumbu majina yake kwa sababu zilikuwa za Kigoma Kigoma zile, yani hatukwenda mbele zaidi. Lakini nyimbo zilibamba sana Kigoma na tulikuwa tukifanya tukiandaa nani tamasha lolote hapa Kigoma linajaza. Unaona, linajaza. Yaani kiasi kwamba mimi nilikuwa nikisafiri nikirudi town, nikija Kigoma tu lazima tuandae tamasha au ile wanaita nini? Yani unakutanisha watu wa wilaya fulani, wilaya fulani na yani wilaya tatu hizi, yani kama competition hivi ya.
Kama competition hivi.
Tunachukua watu wa Kibondo, tunachukua watu wa Kasulu, tunakusanyia Kigoma hapo. Wanafanya competition, tunawaita majaji ambao wenye akili, wakuta mwisho wa siku OBD ambao ndo Baba Levo lazima atoke kidedea kwa sababu alikuwa anajua. Yani iko hivyo.
Okay, sawa. Na ikawaje labda mkaacha kufanya kazi au majukumu na nini? Nini kilitokea mpaka labda mkawa labda kuendelea kusimamia muziki wake?
Kilichotokea, kuna kipindi mimi nilijikita zaidi Mwanza. Kwa hiyo nikaa Kigoma siji, unaona. Kwa hiyo baada ya hapo tukawa kama tumepotezana hivi. Kwa hiyo ikabidi atafute watu wengine kuweza kumsimamia. Nadhani alipatapata baadhi ya watu, lakini nakumbuka kipindi fulani walikuja tena Mwanza, ilikuwa 2005 kama sikosei. Wakaja wakarekodi nyimbo fulani hivi inaitwa Tambo na nyingine inaitwa Mlembo. Na ndio nyimbo ambayo mimi niliwafanyia issue wakapanda kwa mara ya kwanza katika jukwaa la Fiesta Mwanza Kirumba.
Okay.
Nilipita pita ili wakapata chance na walikiamsha, sio mchezo yani. Yani ni hivyo.
Okay, sawa. Labda kwenye upande mwingine pia nitamani kuuliza swali hili. Kipindi ambacho unamsimamia Baba Levo ama unaanza kumsimamia Baba Levo, kwa kukadiria ni kwa haraka haraka, labda alikuwa na miaka kama mingapi?
Almost kama miaka kama miaka 20 hivi, 21 20 hivi. Muda nadhani 21 20 hivi, kitu kama hicho.
Okay.
Sababu kama sikosei huyu bwana kazaliwa 86. Kwa kama miaka 21 hivi nadhani. Maana ilikuwa 90 na ngapi? 90 na 2000 na 2004.
Okay.
Kwa kama miaka 21 hivi.
Ilikuwa kama young boy tu, kijana mdogo.
Kijana mdogo sana, lakini alikuwa ni kijana mtundu, mjuaji unajua zile.
Sawa.
Unajua yule kiongozi yani, unajua ukimwona mtoto ambao labda hata mimi nilikuwa ni mtu mzima, mimi wakati na mahela unajua, so sasa hivi na mahela, lakini anataka niongoze na mahela yangu, si unajua. Kwa hiyo ni kiongozi kiukweli.
Okay, sawa. Kwa hivyo ina maana ni mtu ambaye unafahamiana naye, lakini bado mnaendelea kuzungumza mpaka sasa, mpo karibu, mkikutana huwa mnaongea vitu gani? Kitokea amekuja mmekutana ghafla au mlipanga, huwa mnapenda kuongelea vitu gani kuhusu muziki, maisha ama nini? Ikoje hiyo sasa hivi?
Mara nyingi tukikutana huwa tunapeana mikakati mingi, lakini na muda sijakutana naye. Unajua mimi sasa hivi niko kwa Wachina, nafanya kazi kwa Wachina huko. Nadhani hata jezi ukiona.
Inaonekana.
Kwa hata wakati amekuja tunakuwa tunapishana pishana. Sijapata muda kuonana naye, lakini najua nitaonana naye na tutaongea naye mengi tu.
Okay.
Kwa tunabadilishana mawazo tu tunapokutana.
Kuhusu mziki wake, maana sasa hivi anafanya kwa kusikilizia sikilizia sana kwa sababu ya majukumu mengi na nini. Wewe kama meneja wake wa kwanza kabisa ambaye uligundua kipaji, unatamani kuona kitu gani kinaendelea kwenye mziki wake, licha ya kwamba sasa hivi tunajua anagombea na nini, lakini je, kwenye huu upande wa mziki ambao wewe ulianza kujuana naye huko pia kwenye ukaribu wenu zaidi, unatamani nini kuona kinaendelea kwake?
Yaani kwanza mimi huwa nafurahi sana kila kipindi ninaposikia anapotoa mziki mpya, yani huwa najisikia faraja sana. Yaani huwa naonaga raha hata kama ninakuwa labda nina njaa huwa ninashiba. Hilo moja. Afa pili, unajua pia nikionaga amedelay muda mrefu hajatoa mziki, huwa natamani kumuuliza, lakini pia naona anakuwa na majukumu mengi. Unajua yule bado ni wanaita ni comedy, au sio? Bado ni mtu ambaye anafanya mapromo sio ya makampuni kampuni. Sio unakuta muda fulani unashinda, mwache tu bwana afanye mwenyewe, ndio anajua atajipangia vipi. Lakini kiukweli ni mtu ana kipaji.
Okay.
Ana kipaji.
Sawa, kuna vitu ambavyo natamani tuviongelee, lakini kwa sasa hivi ngoja kwanza tuviache, lakini natamani nikuulize hili swali. Sasa hivi tunakwenda kwenye mchakato wa uchaguzi mkuu wa Tanzania wa rais, wabunge pamoja na madiwani na ngazi zingine.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa kitu ambacho mimi natamani kukifahamu kutoka kwako, tumeona Baba Levo ametia nia ya kugombea ubunge kwenye jimbo la Kigoma mjini, lakini pia kwenye majina sita aliyorudi kutokea kwenye kamati kuu, Baba Levo pia yupo pale. Wewe kama mkazi wa Kigoma, wewe kama mtu ambaye unamfahamu Baba Levo, una nini cha kuwaambia wajumbe na kwa nini uwaambie?
Labda mimi nizungumze kitu kimoja, yaani kwa upande wa CCM hakuna mtu katika majina yale sita ambayo niliyoyaona kwamba kuna mtu ambaye ana uwezo wa uongozi kama au uwezo wa kuthubutu kama Baba Levo pindi wakimpa nafasi. Kwa hiyo kitu ninachowashauri wajumbe kwa upande wa CCM wasipoteze nafasi ya kutokumpa Baba Levo hiyo nafasi ya kugombea ubunge. Anaweza kawakilisha vizuri kwa sababu ni mtu na imani kabisa ni mtu ana uwezo kwa sababu ana uthubutu.
Okay.
Mimi nakumbuka wakati tuko naye chama kimoja, chama maana mimi niko ST.
Yeah.
Wakati tuko chama kimoja ST nilikuwa nikijaribu kumshauri kitu anakataa, anasema bana mimi nikifanya hivi ndio sawa. Wakati mimi nilikuwa nikiona kitu anachokifanya naona sio sawa, afu baadaye unakuta ndio kweli kinafanya kitu cha maana. Mfano alipothubutu kulitoa soko, kuna soko moja lilikuwa limeanzishwa hapa linaitwa soko Malungu, na lilitwa soko Malungu lilikuwa liko barabara kubwa sehemu moja wanapaita kwa Bela pale. Pale kwa Bela wakawa kina mama zetu wanapanga samaki. Zile samaki wakija mgambo wanamwaga, wanafanya hivi, unaona. Kwa hiyo kwanza alivyoingia madarakani kwanza akawatoa kule akawaleta mtaani kwake. Baadaye kama anatafuta eneo. Sasa mimi nikamwambia unatafutaje eneo bwana, wewe inaweza kuleta shida, kwa nini msifanye utaratibu wa kuweza kuwapeleka kwenye masoko? Akasema hapana, hao wanatakiwa wafanye wawepo kwenye mtaa, mimi nitaweza tu. Unaona? Yaani kana jibu namkataza na kweli bwana, akasema mimi nitaweza, na kweli akaweza, akaanzisha soko Malungu. Na wakati ameanzisha hilo soko Kwenye mtaa wale wazee wa hilo soko walikuwa wanapinga. Lakini leo wanauza manyumba yao bei kubwa, wanapangisha watu maduka bei kubwa na wanamkubali sana na soko la Baba Levo. Na kwanza mwanzo kuitwa soko la Baba Levo. Na nilikuwa natamani liendelee kuitwa soko la Baba Levo, lakini liendelea wamelipa hilo jina la soko Malungu. Kwa ni mtu kweli ana usubutu.
Okay.
Ana usubutu na haogopagi kitu chochote. Mimi nakumbuka kuna kipindi fulani, unajua nilikuwa nimeenda klabu nini nikajivuruga huko na mambo yetu ya mapombe pombe haya. Da, nikakamatwa afya yangu. Yaani mtu wa kwanza nikasema da, kwa nijaribu, nikamwambia askari bwana mpigie bwana Dimo huko anaweza akaja. Alivyopigiwa simu tu dakika 0 huyo hapo. Kaongea na maskari nikapata dhamana usiku ule ule. Unaona? Na kuna vijana fulani wale kukamatwa kwa boda boda, yani mtu ambaye ukimpigia tu simu hata ikiwa saa 8 usiku lazima amke. Kwa ni mtu anajali sana wananchi wake, kwa kweli anafaa kabisa kuwa kiongozi. Lakini siwezi kumsemea sana kwa sababu mimi ni mpinzani.
Okay.
Ya, mimi ni ACT na ni mjumbe katika mjumbe wa kata huko ACT. Unajua sasa siwezi kuizungumzia sana, lakini ni mtu ambaye ana uthubutu na anafaa kabisa kuwa kiongozi.
Sawa. Ni kweli. Bana, tulikuwa tukizungumza na aliyekuwa meneja wa Baba Levo ambao unamfahamu sasa hivi. Kipindi hicho alikuwa anaitwa OBD. OBD. Sasa huyu bwana ndiye alikuwa meneja wake, anamsimamia kimziki, naye ndiye aliyegundua kwamba bwana huyu dogo ana kipaji kikubwa sana, atakiwa apewe support, asaidiwe, aende mbele. Na jamaa ndo alimsupport akamsaidia, mwisho wa siku akafanya baadhi ya ngoma, ngoma yake ya kwanza, sio ya pili, ya tatu na nini, na mwisho wa siku umaarufu kazidi kuenea zaidi kwenye mitaa ya Kigoma na maeneo mbalimbali ya Tanzania kwa sababu ya nguvu kubwa ambayo alikuwa anapewa na bwana manager hapa. Bwana, sisi kwetu kama familia ya Baba Levo, nikimaanisha 7 Media, tumefurahi sana kukutana na wewe. Yaani ni kitu kikubwa sana kwetu kwa sababu mimi binafsi nilikuwa sikufahamu na story ambazo umenipa hapa nilikuwa sizifahamu pia. Kwa hiyo maana umenipa kitu kipya, hata pia kwa watazamaji wa 7 Media pia umewapa kitu kipya sana. Sisi tunashukuru sana.
Sawa, I don't know.
Haya, asante.